Kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya na tunakumbuka tuliokuwepo tuliandika, ikiwa mojawapo ni kuweka mikononi mwa Mungu kazi zako ambazo uko nazo. Huo unaimba, kama unatumia uimbaji kwa ajili ya kupata kipato, kama una genge lako, lazima uweze kufanya nini? Kuweka kazi yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Pia tukaambiwa na hizo kazi lazima zizingatie maadili ya Mungu. Yaani kazi yako unayoifanya inayokuingiza kipato lazima ifanye nini? Izingatie maadili ya Mungu. Kuna kazi nyingine unaweza kupata kipato sawa, lakini hazina nini? Hazina nini? Maadili ya nani? Ya Mungu. Hizo hatuziruhusu. Lakini pia hizo kazi lazima zizingatie maadili ya Mungu kama nilivyosema, na hiyo kazi yako iwe ni sehemu ya ibada. Kazi unayoifanya sehemu ya nini? Ya ibada. Hapa kwenye maono, kila mmoja hapa na maono. Yaani hata kama unajua na makike mtu anakuuliza, "Unataka uwe nani?" Hata mtoto mdogo ukimwambia anakuwa na maono. Pale kwangu juzi, nadhani juzi, ibada ya usiku niliwauliza kila mmoja aseme ana maono gani. Mwingine akaniambia nataka kuwa mwinjilisti mle mle kwangu. Mnaojua la kwangu wale familia yangu ile. Kuna binti mmoja ananiambia nataka kuwa mwinjilisti, mwingine nataka rubani. Hayo ni maono. Kila mmoja na maono, hata yako na maono yako. Nataka nijenge gorofa, nataka niwe na gari, hayo ni nini? Ni maono yako kufanikiwa. Sasa maono yako hayo lazima upangie malengo kuyafikia maono yako. Kama huna malengo utabaki na maono yako hayo mpaka yatakufia. Lakini pia ukipata malengo lazima uyapangie mikakati mizuri ya kufikia malengo yako. Somo lilikuwa zuri sana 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 wiki iliyopita. Ili uweze kuinuka kiuchumi au kufanikiwa kiuchumi. Mambo tu machache ya kuzingatia tu. Nadhani tunajua. Yako kama tano hivi, lakini tusema kama nne matatu au mawili kulingana na muda. Kwanza, ili uweze kuwa na uchumi lazima uwe na mtaji. Hiyo inafahamika. Mama zangu, una mtaji, si ndio? Una mtaji? Una mtaji? Cha kwanza una nini? Kama una mtaji uta move. Mbona mjibu jamani?
Hamna.
Okay, safi. Asante kwa kuni encourage. Lakini pia la pili lazima uwe mtu wa kujitoa. Kujitoa. Sio kutoa, si lazima kutoa sadaka tu, kujitoa kwa ajili ya hiyo kazi ambayo unataka kuianza nayo kama ni biashara. Lakini cha tatu, uwe mwaminifu. Mambo rahisi ambayo tunafahamu kila siku. Kingine, uwe mvumilivu na si mwepesi wa tamaa. Kingine, uwe na adabu na utii. Kingine, uwe na heshima na mengine mengi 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 mengi. Tukianza swala la mtaji, naamini kila mmoja anafahamu mtaji ambao tunaongelea hapa. Mtaji ni kitu chochote unachoweza kukitumia ili kuzalisha kitu chochote cha kuletea nini? Faida, si ndio? Methe mfano mzuri, mfano hai, mwimbaji. Ili apate hela lazima mtaji wake afanyeje? Atoe kiDVD vichache, si ndio? Atauza. Kwa hiyo hela aliyoipata ndio mtaji kwenda studio. Akipata zile DVD zake atafanya nini? Atauza. Tuna kwa yetu hapa nataka kurekodi kesho kutwa. Mtaji wao tunategemea tuwatoe sisi huku ndani, si ndio? Watarekodi video yao vizuri na lengo ni kumtangaza Mungu, lakini pia na kupata nini? Kipato. Kwa hiyo wakirekodi wakiuza watapata nini? Hela. Kwa hiyo mtaji ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kuletea nini? Kuletea faida. Lakini mtaji unaweza kuwa katika mfumo wa aina mbili. Mfumo wa fedha, pesa, au mfumo wa nini? Wa mawazo. Mfumo wa pesa au wa nini? Wa mawazo. Sasa hapo watu wengi tumekwama. Tumeenda kwenye mtaji wa fedha 100%. Nikisema hapa jamani vijana wanga mpango kwamba sio tukatumia vibaya, akaona mpango akienda kule ile hela yake ile atafunga pengine business makubwa, atafanya biashara kubwa, kwa sababu aliomba kimakosa. Lazima uyeyuke. Na mtaji wako ulifanya nini? Uliyeyuka. Kwa watu wengi tumekuwa tukilalamika sana kuwa hatuna mitaji, ndio maana tunashindwa kuanzisha biashara ama kutumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Hivi ushawahi kujiuliza swali moja tu kwamba Mungu anataka tutoe zaka, si ndio? Ili tubarikiwe na kuzuia magonjwa kadhalika. Hebu na leo ujiulize, nisipokuwa na kipato nitatoa wapi hiyo sadaka, hiyo zaka au sadaka? Mungu anataka kufanya nini? Utoe zaka, sadaka. Tulia hapa naimba kila jamani, katibu kasema mpango kazi sijui vitu gani. Huna kipato. Na Mungu hapa anasema lazima utoe nini? Utoe zaka, yani mambo ya lazima.
Unatoaje wakati hauna? Je, utabarikiwa sasa? Au unasubiri siku ya mwisho hujatoa zaka muda wote, ukiulizwa kwa nini hujatoa ndugu yangu, sema Mungu, mimi sikuwa na mtaji. Kwa hiyo sikuwa na nini? Sikuwa na biashara yoyote. Kwa hiyo sikuwa na nini? Na kipato. Hao ni majibu. Hilo swali lilifikia sana moyoni mwako. Leo nani anayeweza kuja hata pale kwangu ambaye katibu, leo naomba nije nafyeka tu hapa kwako kila siku bure? Mabinti wapo wengi sawa. Unaweza kuchagua mmoja. Jambo la pili, uwe mtu wa kujitoa. Uwe mtu wa nini? Wa kujitoa. Ukisoma Mwanzo 29 hadi 10, Mwanzo sura 29 mstari wa 10, inatuonyesha kuwa yule Yakobo yule alipata habari za Raheli kuja kunywesha ng'ombe wakati ule hajafika kwa Labani bado, lakini yeye akajitoa kuwanywesha wale nani? Wale kondoo. Kwa nini aliwanywesha? Akafika pale akaondoa ile jiwe. Sitaki kusoma sana maandiko haya kwa sababu tushasoma tangu mwanzo. Ili kusoma Mwanzo sura ya 29 mstari wa 10. Wakati Yakobo anaelekea kwa Labani sasa, alifika kwenye sehemu ambapo kuna sehemu ya kunyweshea wale kondoo. Alipomwona yule binti anakuja, akaenda kutoa jiwe ili kondoo afanye nini? Akapa kondoo nini? Maji. Kwa nini alijitoa kuwapa kondoo maji? Kwa sababu alijua kujitoa ndio kuna kupata nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Usipojitoa hutapata kibali chochote popote, kwa sababu unashindwa kujitoa. Watu wengi tunashindwa kuonesha moyo wa kujitoa ili kuweza kufanikiwa. Tumekuwa tukikata tutaka mafanikio wakati hatujitoi. Unaambiwa hata kwenye kwaya hapa, njoo imba, cheza. Yaani mtu yuko wapi? Yaani sijui yuko wapi. Yaani unasema huyu mtu kweli huyu yuko kweli hapa au yuko wapi? Unafanya jambo kwa kuto kujitoa. Mbaya sana. Ndio maana leo ukiambiwa fulani usiimbe kwaya, kwa lao ila nini? Kwa sababu huna moyo wa kujitoa. Yaani wewe pale upo tu. Ukimwambia hapo usiimbe leo huyu, yaani kwa macho kawaida hawezi kuacha kuimba huyu. Anaweza tena akalia au akazimia kabisa, yani tena akagaragara kabisa. Kwa sababu ana moyo wa kujitoa kwenye kazi yake ya nini? Ya uimbaji. Kwa hiyo tumeshindwa kujitoa, na bahati mbaya sana ili tupate mafanikio imekuwa shida. Tumebaki kuwa omba omba kwa ndugu jamaa marafiki. Yaani tumeshindwa hata jamaa kwa kuwatumikia jamaa zetu tupate mtaji, unashindwa kufanya hiyo kazi. Tukaangalia pia hata wakati wa wana wa Israeli walipokuwa wakipigana na Goliath kule. Nitoe mfano hai ambao ni rahisi sana. Mfano wa Goliath kule. Walikuwa wanapigana. Jamaa likasimama likawa liwatukana na Israeli. Nakumbuka kuna mbiu ilitolewa pale. Mbiu ilitolewa ukisoma Samueli wa kwanza, mtu wa pili Samueli wa kwanza sura ya 17:25. Ambayo inasema watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili watukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona hapa wana wa Israeli walitukana na huyu Mfilisti. Tunakumbuka Daudi alienda kule kuwapelekea chakula ndugu zake. Na hawa wana wa Israeli, ukisoma Biblia vizuri, Samueli yote hiyo, walikuwa tayari washaogopa. Walikuwa hawana amani. Sasa jamaa walifahamu vizuri la vita ni Goliath. Lakini Daudi alifanya nini? Alijitoa, unakumbuka? Daudi alijitoa. Kwa hiyo kujitoa ndipo kunakupa mafanikio. Na hapa na mbiu iliyotolewa wakati ule, ile habari kwamba ukijitoa utakayemuua huyu jamaa utapata ni utajiri mwingi. Kwa hiyo kujitoa ndio sehemu yako ya kufanikiwa. Usipojitoa utabaki hivyo hivyo kama ulivyo. Wapendwa, tunapaswa kujitoa kwa ajili ya mafanikio yetu. Kuna siri kubwa sana ya kujitoa. Ukiwa na moyo wa kujitoa, utajenga uaminifu, utakuwa mvumilivu, utakuwa mtii katika kazi zako na vitu vingine. Jambo la mwisho tunaongelea saa hizi hapa, tumalizie, ni uaminifu. Uaminifu Kwa kile ambacho unakifanya. Uaminifu ni Mungu mwenyewe. Yaani tendo la uaminifu, lile uaminifu ni Mungu mwenyewe. Uaminifu wapi? Uaminifu kwenye ile kazi unayofanya nini? Unayoifanya au unayoanzisha. Hata sisi tulioajiriwa, uaminifu kwenye kazi zetu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tukitenda kazi kwa uaminifu, tunakuwa tumetimiza uungu ndani ya maisha yetu. Ukisoma Zaburi ya 33 mstari wa 4 inatuambia, kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Na pia ukisoma Zaburi ya 36 mstari wa 5 inakwambia, Ee Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mbinguni. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa uaminifu, Mungu anaonekana katika kazi yako. Wapendwa, ili tuweze kufanikiwa sasa kiuchumi, ni lazima tuwe waaminifu, wala sio ombi. Tuwe waaminifu katika ajira ama uaminifu katika biashara tunaweza kuanzisha kama una biashara. Yakobo alifanya kazi ya kuwa ya uaminifu, alikuwa mwaminifu mkubwa sana. Hakuweza kumwibia mjomba wake. Alifanya kazi vizuri sana na mpaka alipokuja kuondoka. Usipokuwa mwaminifu katika biashara yako ama kazi yako, hautafanikiwa automatic. Uaminifu huo Mungu aliweka na upo kila kizazi. Yaani kila anayezaliwa uaminifu upo ndani yake, ndiye kufanyia kazi. Na ukisoma hata Zaburi 119 20, Daudi anasema uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi, umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye mwenyewe ni mwaminifu. Kwa hiyo tunapokaa kwa uaminifu, tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu aliweka nchi katika uaminifu wake. Kwa wapendwa, tukiishi katika uaminifu katika biashara zetu, Regina naye kama mwaminifu kwenye biashara yake, tutafanikiwa. Na hapo tutakuwa waaminifu kumtolea Mungu. Yaani utakuwa mwaminifu, utatoa vizuri zaka kwa Mungu, utatoa mikataba kwa Mungu kama kawaida. Ukiwa nini? Ukiwa mwaminifu. Na malizia kusema kwamba ukisoma Yeremia, tuliyosoma Yeremia saa ya mwisho, Yeremia 5:1-5 imesema, pigeni mbio huku na huko katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye.